Okay, leo nataka niwafundishe strategy ambayo ukisikiliza vizuri inaweza ikakusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni strategy ambayo mimi nimeitumia na ninaendelea kuitumia na inanipa matokeo mazuri. Sasa basi, utachotakiwa kufanya ni kunisikiliza kwa umakini ili ujue kwamba ni namna gani utatakiwa kuitumia hiyo strategy ambayo naenda kukuelekeza muda mfupi unaokuja. Sasa basi, kwa kuanza kabisa tunaanza na tunasema kwamba strategy yenyewe ambayo tunataka tufundishane hapa inafahamika kama double top, double top and double bottom. Double top na double bottom. Hii ndo strategy ambayo tunaenda kujifunza sasa hivi. Hii ni strategy ambayo ina uhakika wa asilimia karibia 80. Ikitokea ukiifuatilia kweli, ukaifuatilia na ukaihakikisha kwamba setup yake imejipangilia, imekaa vizuri, ina uhakika kwa sababu mimi nimeitumia mara nyingi na nimeshaifanyia backtest na nimeiprove inafanya kazi. Sasa unachotakiwa kufanya ni kutuliza akili kwa sababu ni strategy ambayo tunachanganya, tutamchanganya retail trader ndani yake humo, tutamchanganya na benki ndani yake, alafu tunapata matokeo yanayoeleweka. Sasa kwa kwanza kabisa tunaanza na double top. Double top ni kitu gani? Tuanze kwanza kwa kuchora kabla tujaingia kwenye chart. Price ina move, inatembea, inaweza ikapanda, ikashoot, ikarudi, ikapanda tena hapa, ikafanya breakout, ikarudi, alafu ikaja ikaishia tena hapa hapa ambapo iliishia before, ikaja ikarudi. Sasa hapa ndio inatuleta kwenye concept yetu ambayo tunasema kwamba double top. Hizi hapa tukiconnect hapa hizi point tunapata double top. Ngoja nizi connect vizuri. Hizi hapa, hiyo sehemu, hii sehemu hapa ndo tunasema kwamba double top hapa, na imekuwa double top kwa sababu tuna swing zaidi ya mbili, swing zaidi ya mbili. Sasa ili kuelewa hapo ni kwa nini hiyo double top traders wengi huwa wanaiconsider na huwa wanaitumia kwenye kufanya trading, tunatakiwa tuelewe logic behind it. Ni logic gani inayosababisha izitokee hizi double top? Logic inayosababisha itokee double top ni kwamba kama unavyoweza kuona kuanzia huku before price ilipanda, buyer waliipandisha, lakini ilivyofika hapa ikawa rejected. Nani aliye reject? Kinyume cha buyer ni seller. It means kuna seller walikuwa attracted na hii bei hapa, wakaingia wakasell kwa kiasi kikubwa, wakaishusha price hapa. Lakini walivyoishusha buyer wakaingia tena kwenye market kwa wingi, wakaipush price. Sasa walivyoipush price hapa, manake wangevuka hii point walipoishia mwanzo, tungesema ingetokea ile BOS, break of structure. Tungesema hapo uptrend momentum ipo kwenye muda wake, bado inaendelea kutrend uptrend, kwa hiyo tuta trade uptrend. Sasa hapa hii imeishia sehemu ambapo iliishia before. It means seller wameingia tena hapa kwenye hii point, wamekuwa attracted tena na hii bei hapa hapa, wameingia wamesell more, wameishusha price, imerudi chini. Sasa basi hapa kuna mtego mkubwa sana ambao unatakiwa utulize akili ili utegue, na ukiutegua tu tayari utakuwa upo karibu kabisa na kupata faida kwenye masoko. Kwa sababu gani? Hapa kuna vision mbili. Kuna vision ya retail trader ambaye ataangalia hii setup na ataitrade kwa namna yake, alafu kuna vision ya benki ambaye ataiangalia hii setup na atatrade kwa namna yake. Na kama ambavyo huwa nawaambia kwamba kwenye trading mabenki ndo wanaoipeleka bei wanapotaka. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi ni kuwafuata mabenki, lakini kwanza tunatakiwa tujue retail trader atafanya nini ili tuweze kujua kwamba benki naye atataka kufanya nini, atareact vipi kutokana na atakachokifanya retail trader. Sasa basi retail trader wote duniani wamefundishwa kama ikitokea double top, zikitokea double top kwa kutokana na logic ambayo nimewaambia hapa kwamba hapa buyer walipandisha, seller wakaishusha, lakini seller wakaja wakawa attracted na hii bei tena hapa wakaishusha. Sasa retail trader wote duniani huwa walichofundishwa ni kwamba hapa ukifika hapa price ikishagusa hii sehemu mara mbili, ina maana hiyo sehemu ni strong, ina nguvu. Na nguvu yake inatokana na nini? Inatokana na kwamba hapo hiyo bei inawa attract seller wengi. Kila bei inapofika hapo seller wanaingia kwa wingi, wanaishusha. Kwa hiyo hapa retail trader sasa tunaisoma logic ya retail trader kwanza. Retail trader ataamini kwamba price ikirudi tena kwenye hii zone hapa ikafika, itarudishwa tena. Hapa ndo mtego ulipo, na hapa ndo unapotakiwa unisikilize kwa makini ili uelewe hizi manipulation na benki ana trade namna gani.
Retail trader ataamini kwamba bei ikifika tena hapa, ikirudi kwenye hii zone hapa, kwa maana kwamba itakuwa imegusa mara ya tatu hii sehemu. Sasa hii zone kwa sababu ni muhimu na ni strong, kwa sababu seller wamekuwa attracted kwa hii bei, wana sell kila bei inapofika hapa wana sell. Kwa hiyo retail trader wataamini kwamba, na walivyofundishwa ni kwamba bei ikifika tena kwenye hii sehemu hapa, basi wewe sell kwa sababu price itarudi chini. Wanaamini kwamba hapa price tena itarudi chini kwa sababu itakuwa imegusa hii zone zaidi ya mara tatu. Retail trader. Sasa tunakuja kwenye logic ya benki. Benki atafanya nini kwenye hii sehemu? Benki atakachokifanya. Na hapo ndo kwenye pesa kwenyewe ilipo. Na hapo ndo unapotakiwa ujue kwamba ni namna gani hii strategy inafanya kazi, na ukiifuatilia lazima ikupe matokeo. Hapa ikishatokea, kwa sababu benki wanajua namna jinsi retail trader tunavyo trade, wanajua. Yaani wanajua mfumo, kwa sababu mabenki ndo kuna watu ambao walitunga hivi vitabu vya namna jinsi ya kutrade na nini, na watu wengi wanaoanza kutrade huwa wanaanzia kwenye vitabu. Sasa ukisoma zile logic za kwenye vitabu zote zinaelezea basic concept, ambayo hiyo concept ya basic ambayo trader wengi retail wanaokuwa wanaanza nayo inafanyiwa manipulation na mabenki. Yaani mabenki huwa wana namna jinsi ya kucheat kwa hizo strategy ambazo zipo kwenye vitabu. Sasa basi, strategy ambayo ipo kwenye kitabu ndo zinafundisha kwamba ikishatokea double top, hiyo sehemu ni strong, it means ikifika tena hapo bei basi we sell kwa sababu hiyo sehemu ni strong. Vitabu vyote ndo vinafundisha hivyo. Sasa mabenki wanajua kwamba retail trader watafanya nini. Sasa benki tunakuja kwa benki, benki anafanya nini hapa? Kumbuka huwaga nawaambia kwamba mabenki wana mtaji mkubwa, wana nguvu ya pesa, wana uwezo wa kuipeleka bei pale wanapotaka. Kama wakiweka oda nyingi, labda inaweza ikawa pending orders, au wakiamua kusema kwamba wabuy, wa place button za kubuy kwa wingi, it means bei inapanda. Au wakipress button nyingi za kusell kwa sababu ya mtaji mkubwa, yani wana mtaji mkubwa. Na kwenye soko capital ndio inayopeleka soko pale ambapo capital inataka kwenda. Kwa mfano, wakiweka mtaji mkubwa sana wa pesa, alafu wakaweka order, labda pending order za kubuy kwamba wanabuy, maana yake bei itapanda. Hata kama retail trader wote tukiwa tumeweka button za kusell, tunasema kwamba bei itashuka wenyewe kwa sababu wana mtaji mkubwa. Sasa basi, wanachokifanya hapa, kutokana na hiyo nguvu yao ya mtaji mkubwa na hiyo nguvu ya pesa, kwa sababu inawaruhusu kufanya hivyo, watakachokifanya hapa, kwa sababu wanajua kichwani kwao logic ya retail trader kwamba retail trader watakuja wata sell hapa, wata sell hapa. Sasa wenyewe watakachokifanya wataenda against. Wataenda against kivipi? Hapa watatumia nguvu yao ya pesa, watafungua oda nyingi za kubuy ili bei ipande. Na wakifungua oda nyingi za kubuy, bei itashoot, itavunja hii sehemu, itatokea kama breakout. Itavunja, itapitiliza hapa. Sasa ikishakuwa imepitiliza bei hapa, maana yake ni nini? Maana yake tunarudi kwa huyu retail trader ambaye hapa alisell. Retail trader ambaye aliamua kusell hapa hii sehemu hapa, hii point hapa, ambaye alisell hapa hii point, maana yake lazima aliweka take profit na stop loss ili kujiprotect. Na obvious lazima hapa, maana yake take profit, kwa sababu alikuwa na sell, take profit alikuwa ameiweka huku chini, labda atachukua take profit huku chini. Lakini stop loss mara nyingi huwa unaweka nyuma ya pale ulipoingilia kwenye entry. Sasa kama entry ni hii, maana yake lazima hapa hii sehemu ndo aliweka stop loss yake, kwamba bei ikija hadi kwenye stop loss hapa, basi atoke kwenye market asiendelee kupata hasara zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya wale mabenki wanajua logic ya wale retail trader wengi wataweka stop loss sehemu hii hapa. Kwa hiyo wenyewe watakachokifanya watakuja hadi hapa, watavunja, watapita hapa. Umeshanielewa? Wakishapita hapo sasa, maana yake watakuwa wameshawatoa watu wote walio sell hapa hii sehemu. Watu wote walio sell hapa watakuwa wametolewa. Kama ninavyowaambia, trading ni vita na lazima umjue adui yako. Adui yetu sisi retail trader ni benki. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima ujue action ambazo benki watazifanya na action ambazo retail trader atazifanya. Yaani huyo ndo profitable trader. Ukishajua kwamba retail trader atafanya hichi alafu benki atareact hivi, wewe tayari upo karibu kabisa na kupata faida kubwa kwenye masoko ya forex. Kwa hiyo hapa sasa tunasema kwamba akishafika hadi huku huyu benki, maana yake atakuwa ameshawatoa hawa retail trader wengi ambao walisell hapa hii sehemu wakiwa wanatarajia bei itashuka hapa, kwa sababu before ilishukia katika hii zone hapa hapa hii sehemu, maana yake watakuwa wameshatolewa. Stop loss yako ikiguswa tu, maana yake tayari umeshatolewa kwenye market. Sasa basi wakishafika huku ndo sasa utaona wanaanza, wakishakula stop loss za watu, wakishachukua stop loss za watu, sasa hapo ndo kwenye pesa, hapo ndo kwenye hela. Ndo maana nimewafundisha hii concept ili ujue jinsi gani utaikamata hii trend ama hii setup.
Wakishakuja, ukishaona wameshapita hii sehemu, wamevuka hii zone ya double top. Wakishavuka hizi double top mbili, maana yake hapo jua kwenye kichwa chako kwamba wanachukua stop loss za watu, wanachukua stop loss za hawa retail trader ambao walikuwa wametrade na kuweka stop loss huko. Sasa ukishaona hii trend inaanza kurudi chini, ukishaanza kuona trend inaanza kurudi chini, inaanza kurudi, manake hapa utaanza kuona labda bearish engulfing, utaanza kuona candle za kurudi sasa chini zinapangana. Sasa hapa ndo sehemu sahihi ya wewe kufanya maamuzi ya kusell. Yaani hapa ndo sehemu, ndo siri yenyewe niliyokuwa nataka niwaambie. Hapa ndo wewe una sell. Iwe iwavyo, piga ua garagaza, lazima utengeneze faida hii sehemu hapa. Kwa sababu tayari benki wanakuwa washatengeneza faida yao kwa kuwatoa watu kwenye market. Na wakishawatoa watu kwenye market, kinachofuata manake wanaenda kwenye uelekeo wa soko sasa. Kama ni bei ilikuwa inashuka, wanaishusha bei inashuka hadi huku chini. Kwa hiyo hapa unatakiwa ujue kwamba ukishaona tu hizi double top zimetokea mara mbili, jua kwamba retail trader wengi watakuwa attracted. Retail trader ni matrader ambao wanaanza, yani matrader wengi wanaoanza ndo matrader wadogo wadogo hawa tunasema wenye mitaji midogo. Wote ndo wanakuwa considered kwamba ni retail trader, kwa sababu kazi kubwa ya trading inafanywa na mabenki, na mabenki ndo matrader wakubwa duniani, ndo smart money concept. Kwa hiyo sasa hawa matrader wadogo, na tunaambiwa kwamba ni 95% ya matrader wote wanaoanza huwa wanafeli. Ni 5% tu ya trader ndo wana success. Na wanafeli kwa sababu gani? Wanafeli kwa sababu ya mbinu kama hizi ambazo wanakuwa hawazifahamu. Ndio maana mimi nimeona leo niwaletee hii mbinu kubwa kabisa ambayo ukifuatilia na ukaitumia ukaifanyia kazi, kabla ya kuifanyia kazi kwanza utatakiwa kuibacktest, uipime, uione kwamba inakuletea matokeo. Unaweza ukaitumia kwenye demo account kwanza, ukaiapply kwenye demo. Ukishaona inakupa matokeo, basi unaweza ukaenda ukafungua lile account ukaanza kuitumia. Ni mbinu ambayo mimi mwenyewe naitumia na inanipa matokeo. Yaani niko confident kukwambia kwamba ukifanya hivi na ukiiona hii setup, basi jua kabisa kwamba price inaenda kwenye huo uelekeo. Lakini itatakiwa kwanza uwe umeweka fundamental analysis vizuri, alafu ndio unakuja hapa kwenye technical analysis. Kwa sababu hapa kitakachopeleka bei juu au chini ni fundamental. Fundamental hakikisha kwamba umeziweka vizuri, kwa maana kwamba kuna zile tunasema economic indicators. Kuna inflation, tuna GDP, tuna NFP ambazo tutazidiscuss jinsi ya kuzitrade hizo news zote. Kwa hiyo ukishaona kwamba news fundamental imekupa taarifa nzuri kwamba fundamental inasema pesa US dollar itashuka. Ukishakuja sasa hapa kwenye chati, haishuki tu kizembe, haishuki tu kwamba ukishaona fundamental imekwambia kwamba pesa itashuka, basi wewe unakuja unaanza kusell tu, utashangaa bei inapanda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna ambapo jinsi inavyoshuka na kupanda, kuna mahesabu yake yanavyopigwa. Na kinachofanyika sana sana huwa ni hizi mbio kati ya retail trader na smart money concept ambao ni mabenki. Na lazima ujue kwamba retail trader ana trade vipi na benki ana trade vipi. Sasa hii setup ni setup ambayo mimi kiukweli niwaambie ukweli tu imenibadilishia maisha. Hii setup hii mnayoiona, mnaweza mkaiona ndogo mkaidharau, lakini ni setup ambayo mimi nimeitumia sana na imenibadilishia maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu hapa kama nilivyowaambia, hii double top ni sehemu ambayo watu wengi duniani huwa wanaitrade. Wakishaiona imekaa hivi hapa, bei ikija tena ikapanda ikafika hapa, yani watu lazima wataassume kwamba itachukua yale, yani zile action ambazo ilichukua huku before. Kwa hiyo wana sell hapa. Sasa hapo ndo wanapoenda tofauti. Wakisell tu benki wanakuwa tayari wameshajua kwamba watu wengi hapa wameiona hii setup, kwa maana kwamba watu wengi watasell hapa. Benki wenyewe watafanya bei ipande ili waje wachukue hizi stop loss. Wakishachukua stop loss ndo bei sasa itaanza kusell. Kwa hiyo unatakiwa ujue ili wewe utengeneze faida. Ndio maana waga nasema kwamba tunachotakiwa sisi ni kutembea na mabenki. Mabenki ndo wanaoliendesha soko. Ukiweza kumstudy benki na ukajua benki anavyoenda, basi tayari wewe unafanikiwa, kwa sababu benki ndo anaipeleka bei pale anapotaka. Akitaka bei range ita range, akitaka bei ipande itapanda, akitaka bei ishuke itashuka. Na anafanya yote hayo kwa sababu anafanya kazi yake. Na kazi yake yeye ni kutengeneza liquidity ili aingie kwenye position ili aweze kupata watu wa kubuy au watu wa kusell. Kwa hiyo hapa hii setup tunasema kwamba double top. Double top hii watu wengi huwa wanafundishwa kwamba ukishaona double top imetokea, ikitokea tena mara ya tatu au mara ya nne, basi jua hiyo sehemu ni sehemu strong yenye nguvu.
Kwa hiyo sehemu utasell. Kwa hiyo wenyewe huwa wanaenda against. Lakini sasa hapa utatakiwa sio tu kwamba kwa sababu nimekwambia hii setup basi unaanza kukurupukia setup unalazimisha iwe hivyo. Sometimes kutokana na kwamba haya masoko ni unique kila muda, kila mara huwa yanakuwa ya kipekee, ya kitofauti, yani hauwezi kulinganisha na hapo before. Sasa sio uende ukailazimishe, utatakiwa kusubiri ijitengeneze ikae katika mfumo ambao inatakiwa kuwa. Usiilazimishe kwa sababu sometimes hapa kwenye hii double top nilipokuonyesha bei waga sometimes inaweza ikareject hiyo sehemu, ikaendelea kureject hata mara 4 hata mara 5, ikawa inaishia hapo hapo. Sasa hapo itatutengenezea aina ya soko ambalo litakuwa ni ranging. Lakini kwa uptrend, na ndio maana nasema kwamba hii uptrend tunapokuwa tuna trade uptrend ndo tutaangalia, ndio maana tukasoma zile break of structure kwamba ikiwa ina break structure basi tunaamini kwamba ina nguvu na inaendelea kwenda, inaendelea kupandisha juu. Kwa hapo tutaangalia namna jinsi ya kubuy ili tupande na bei juu. Lakini kama haitengenezi break of structure, kwa mfano kama hapa hii, ina maana isipotengeneza break of structure ndio itatengeneza double top. Kwa sababu hii double top manake bei ingepitiliza hapa, manake ingekuwa ime break structure, ingekuwa ni uptrend inaendelea. Lakini bei haijapitiliza, bei imeishia hapo na imetengeneza double top, ambazo hizi double top ndo tunaangalia sasa namna nzuri ya kufanya nini, ya kuzitrade. Na namna nzuri ya kuzitrade hizi double top ni pale ambapo tunaamini kabisa retail trader watazitrade vipi hizi. Na tunajua kwenye trading kuna mapambano kati ya retail trader na benki. Benki siku zote ni kama paka ambaye anamuinda retail trader kama panya. Anamuinda siku zote, yani anaiwinda hii stop loss. Ndio maana kuna concept kabisa ambayo nitakuja kueleza mbele huko ya stop hunt. Jinsi gani mabenki wanaziwinda hizi stop loss za sisi retail trader tunapokuwa tunaziweka. Na ndio maana somo la stop loss ni pana sana. Kuna namna jinsi, kuna watu wengine wanaweka wide stop loss, stop loss pana zaidi, lakini kuna watu wengine hawaweki stop loss kabisa kwa ajili ya kuogopa hii manipulation. Lakini sasa vitu vyote hizo approach zote utatakiwa kuwa umeshatafuta strategy na umetengeneza plan nzuri ili ujue kwamba unatembea na approach gani ili iweze kukunufaisha. Lakini sasa tunaendelea tena na hii concept yetu. Nataka tu niendelee kuicement ili muone ni jinsi gani na umuhimu. Hii umuhimu wake ni kwamba double top, hiyo double top ni mbinu ambayo inafundishwa kwenye vitabu vingi sana. Double top. Kwamba double top, ukiona double top basi utatakiwa kutake action ya kusell, hiyo level inakuwa ni strong. Inafundishwa kwenye vitabu vingi sana, na ndio maana retail trader yoyote yule anayeanza kutrade lazima atajifunza hii njia. Sasa akishajifunza hii njia, anaingia kwenye market, anafungua account, anaenda kutrade kwa kutumia hiyo njia, ambayo hiyo njia tayari inafanyiwa manipulation. Tayari mabenki wameijua na wanaicheat. Sasa namna jinsi mabenki wanavyoicheat ndo hapo sisi tunapoingia na kutembea na mabenki ili tuweze kutengeneza faida, kwa sababu ukiwa nyuma ya benki unatengeneza faida. Kwa hiyo mabenki wanachokifanya ndo kama hichi nilichoambia. Retail trader nimewambia hapa ata sell hapa. Yani waandikie kabisa ili tukalili. Retail ata sell hapa. Retail trader ata sell hapa kwenye hii zone akiamini kwamba bei imesha react hapa mara tatu. Lakini smart money ata sell juu hapa. Ata sell hapa kwa maana kwamba atasubiri bei ivunje hii double top, bei ifanye breakout hapa. Bei ikishafanya breakout hapa kwenye double top ikavunja ikapitiliza juu, ina maana huku ndo atakuja sasa atasubiri ianze kuonyesha dalili za kushuka chini. Kwa maana kwamba hapo tutaangalia bearish engulfing, tutaangalia evening star, tutaangalia pattern yoyote ile ambayo inatuonyesha kwamba seller wapo in control kwenye market na wapo tayari kuishusha bei, ndo tutaingia nao, tutaanza kushuka nao. Lakini tukiwa tumejihakikishia na tukiwa tumekuwa wavumilivu wa kusubiri kuona kilichotokea hapa kwenye double top ni nini. Lazima hapa itokee breakout. Ikitokea breakout hapa ikapandisha bei afu ukaona inaanza sasa kushuka chini, basi hapo wewe kuwa confident kuingia kwenye trade na kusell, kwa maana kwamba tayari unakuwa umeingia wakati ambao watu wanakuwa wameshatolewa out, watu wanakuwa wamesha stop loss zao zimeshaondolewa, watu wameshatolewa kwenye market. Na hapo ndo mabenki, ndo muda ambao mabenki na wenyewe ndo kitu wanachokifanya. Wakishawatoa watu kwenye stop loss zao, hapo ndo wanaipeleka bei kule inapotakiwa kwenda.
Kwa hapo utakuwa ukiweza kutrack hicho kitu, ukiweza kukifuatilia hicho kitu na kukispot, manake wewe most of the time ukiwa unaiona hii setup kwenye masoko ikiwa inajitengeneza, manake una uhakika wa kutengeneza pesa kila mara utakapokuwa unaiona hii setup, kwa sababu ni setup ambayo 100% kwa mimi hapa, kwa jinsi nilivyoitumia imenipa matokeo, haijawahi kunifelisha. Kikubwa unachotakiwa ni kuwa na mindset nzuri na kuwa umetuliza akili na ujue kabisa kwamba hizi setup zinajitengeneza, lakini hizi setup hazituonyeshi kwamba bei itaenda wapi, itapanda au itashuka. Hizi setup zinatuonyesha wapi ingia kwenye market, wapi toka kwenye market. Lakini hii kujua kwamba bei, uelekeo wa bei uko wapi sasa hivi, manake utatakiwa kuwa tayari GDP kwa mfano mwezi huu labda hizo namba NFP, non-farmer payroll, hiyo idadi ya watu walioajiriwa nje ya sekta ya kilimo Marekani waga inatolewa kila mwezi. Kwa mfano mwezi huu ikitolewa watu walioajiriwa katika nchi ya Marekani ni watu 200,000. Tunasubiri kuona mwezi ujao watatolewa watu wataongezeka au watapungua. Kama mwezi ujao wakitangazwa watu 400,000, maana yake wameongezeka, hapo tunaamini pesa ya Marekani itapanda thamani. Unaweza ukajiuliza kwa nini nahitaji Marekani, Marekani, Marekani. Marekani ndo anayeongoza uchumi wa dunia na pesa ya Marekani ndo pesa ambayo inatrediwa kwa kiasi kikubwa na ndo pesa ambayo yani ina influence hadi hizi pesa nyingine nyingine. Yani US dollar akipanda hadi kuna pesa nyingine ndogo ndogo zinapanda. Na hiyo kama ninakwambia data hiyo NFP ni data ambayo inatolewa Marekani lakini inaiendesha dunia nzima. Yani watu dunia nzima wanakaa wanaisubiri idadi ya watu walioajiriwa katika nchi ya Marekani, kwa sababu Marekani ndo anaye run uchumi wa dunia, Marekani ndo anayeendesha uchumi wa dunia by any means. Kwa hiyo yeye uchumi wake ukipanda, tuna expect baadhi ya nchi nyingi pia uchumi wake utapanda. Yani yeye ndo ameshikilia uchumi wa dunia. Kwa hiyo uchumi wa Marekani ukipanda, maana yake uchumi wa dunia umepanda kwenye mambo ya kifinancial sasa huko. Sasa ndo maana hizo data nawatajia hapo NFP, sijui GDP tunaziangalia Marekani. Unaweza kujiuliza kwa nini tusiangalie za Australia au New Zealand? Sababu ni hiyo, pesa ya Marekani ndo pesa ambayo inaiendesha dunia, na pesa ya Marekani ndo maana unaona kuna Euro USD, JPY USD, yani USD lazima uione, lazima uikute, ndo pesa kubwa kwenye financial market, ndo pesa ambayo watu wanaitrade kwa kiasi kikubwa. Na pia ni pesa ambayo ina index, yani kuna index Marekani, kuna index nyingi sana, kuna US 30, kuna US 100, kuna US yani kuna hizi tunasema ni index nyingi ambazo pia watu wanazitrade. Makampuni bora 500 ya Marekani, makampuni bora 100 ya Marekani, makampuni bora 30 ya Marekani. Hizo ni index ambazo zimetengenezwa na watu wanazitrade na zenyewe zinapanda na kushuka thamani yake. Kwa hiyo Marekani ni leader, ndio maana tunamgusagusa, mnavyoona tunaendelea kusoma tunamgusagusa Marekani kwenye mambo ya financial, yeye ni leader na yeye lazima umjue na lazima umpe respect yake. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba hiyo NFP, non-farmer payroll, hiyo ikishatolewa, hiyo data ikishatolewa kila mwezi inatolewa Marekani. Ikishatolewa tu kila Jumatatu ya mwanzo wa mwezi. Ikishatolewa watu wengi duniani wanaenda kufanya action za kutrade kulingana na hiyo data. Kwa mfano data ikionyesha kwamba idadi ya watu walioajiriwa ni kubwa, manake inaonyesha kwamba pesa ya Marekani itapanda thamani. Kwa hiyo kama US dollar itapanda thamani, watu wanaenda kuibuy US dollar wakiamini thamani lazima itapanda thamani, kwa sababu idadi ya watu walioajiriwa wakiongezeka, manake watafanya matumizi zaidi, watakuwa na nguvu ya kufanya purchasing na watasababisha pesa itapanda thamani. Kwa hiyo sasa ukishaona kwamba fundamental imekaa vizuri, fundamental inatuambia kwamba pesa ya Marekani inaenda kupanda thamani mwezi huu, idadi ya watu walioajiriwa ni wengi kuliko mwezi uliopita. Kwa hiyo tunatarajia mwezi huu pesa yao itapanda thamani dhidi ya euro au dhidi ya JPY, Japanese yen, au dhidi ya GBP, Great British Pound. Kwa hiyo tukishaona hivyo viashiria, ndo tunakuja sasa kwenye chart huku tukiwa tunatafuta sehemu ambapo tunaamini kwamba pesa ya Marekani itapanda. Kwa hiyo tunatafuta namna jinsi ya kubuy. Tunatafuta namna jinsi tutakavyo buy, kwa sababu tunaamini tayari ile big picture imeshatuambia kwamba pesa yao itapanda thamani. Big picture, pesa yao itapanda thamani. Sasa basi tukishakuja huku kwenye kutrade, tumesema kwamba tulijifunza zile break of structure, kwamba kwenye uptrend tukiona break of structure, bei ikiwa inatembea kwa kuvunja zile structure, maana yake tunajua hapo moment ni ya buyer na bei inaendelea kupanda, tunapanda nayo, tunatafuta sehemu pa kuingia na kubuy, tunapanda nayo ikiwa ina break structure. Sasa leo nimewaletea hii double top.
Ni concept mojawapo. Kumbuka kwenye trading niliwaambia unatakiwa uwe na concept nyingi sana, na tutajifunza concept nyingi sana na zote zitakusaidia kwa pamoja, na katika hizo concept utakayoitumia na kuiona kwamba inakupa matokeo ndio hiyo hiyo utatembea nayo. Kwa sababu ni lazima ujifunze concept nyingi, kwa sababu ni kweli kuna concept nyingi nyingi mno, lakini hizi ninazowafundisha mimi ni concept ambazo mimi mwenyewe ndo nazozitumia na mimi mwenyewe nimeshaziprove zinafanya kazi kwangu. Kwa hivyo na uhakika hata kwenu pia zitafanya kazi endapo mtazitumia sawa sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba ikiwa ina break structure itakuwa ni uptrend, tutabuy, tutapanda nayo. Lakini sasa hapa hii double top inatuonyesha kwamba hakuna break of structure, bei imetengeneza double top. Manake inge break hapa isingetengeneza double top, lakini bei imetengeneza double top, kwa maana kwamba imetutengenezea mazingira ya kuona sasa kwamba hapa hii double top iliyotengenezwa hapa ndio tunakuja kuistudy tukiwa tuna maana kwamba ma retail trader wengi duniani huwa wanafundishwa juu ya hii double top, jinsi ya kuitrade. Na jinsi ya kuitrade wanayofundishwa retail trader ni tunasema ile ni modern way, ni njia yani ile ya kizamani, old fashion, lakini kuna namna ya kisasa jinsi ya kuitrade hii double top, ambayo namna ya kisasa jinsi ya kuitrade hii double top ni kuconsider vitu viwili, kuconsider jinsi gani retail trader atakuja kuitrade hii setup na jinsi gani benki naye atakuja kuitrade hii setup. Na tumeona kabisa kwamba retail trader jinsi atakavyoitrade hii double top ni kwamba yeye ataangalia imereact kwenye zoni hiyo, imereact mara mbili, kwa hiyo hiyo zoni ina nguvu. Kwa hivyo ikija tena ikagusa hiyo zoni mara ya tatu, retail trader ataingia moja kwa moja kwa miguu miwili kwenye hiyo trade na ataenda atasell. Lakini hapo lazima ujue kwamba benki anajua hicho kitu na benki anawinda stop loss zetu, kwa sababu anajua benki akifanikiwa kuishusha bei au kuipandisha bei hadi ikaja ikagusa stop loss za watu wengine, manake amewatoa kwenye market na mnakuwa mmeacha pasenti zenu mle kwenye soko, ambapo yeye ataanza sasa kutoka kuanzia chini na anazipitia, anakuwa ameshafagia hizo liquidity. Kwa hiyo benki anachokifanya ni kitu gani? Anachokifanya benki ndo tunachotakiwa na sisi tukifanya au tutembee naye benki. Lakini tunajuaje? Tunaassume. Tunaassume kwa nini? Kwa experience ambayo tayari tunayo kulingana na jinsi tunavyoona soko linavyotembea na soko linavyoenda. Kwa hiyo tunaassume retail trader ataingia hapa kwenye market, lakini tunaassume pia smart money concept au benki ataingia kwenye market kuja kumtoa retail trader. Sasa basi hapa tuna option nyingi. Either unaweza ukaingia kwenye market, ukaingia wewe kusell sehemu ambapo unaamini tayari ameshazitoa stop loss za watu ameshazichukua. Kwa mfano bei ndio kama nilivyoambia kwamba bei ikishavunja hapa ikapita kwenye hii zone, ikija huku juu inakaanza kurudi chini, manake hapo sasa ndio inarudi chini kiukweli, kiuhalisia, na sio hapa hii sehemu kwenye double top. Sio hapa. Hapa imewadanganya watu, imewadanganya retail trader waamini kwamba hapa inashuka chini alafu bei inapanda. Kwa sababu hizi setup pia mabenki huwa wanafanya hizo actions za kubuy na kusell hadi wanaitengeneza setup. Wanao uwezo wa kuitengeneza setup. Wanaweza wakabuy kwa kiasi kikubwa, manake wataitengeneza setup itakayotuonyesha sisi kwamba bei inapanda. Alafu wanafika kwenye zoni fulani, wanaishia pale pale, wanarudi tena. Wanakuja tena wanabuy mara ya pili, wanaishia kwenye ile zone ili kututengenezea sisi double top. Wakishaitengeneza double top basi wanajua hapa retail trader wataingia. Sasa wenyewe wanaenda wanafanya kinyume chake. Hello, mnanisikia?
Tunakusikia vizuri sana.
Tunakupata, tunakupata baba.
Ehe. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukielewa hapa ni kwamba wewe unaingiaje? Unaingiaje hapa ili uende sawa na mabenki? Wewe utaingia hapa kwa kusubiri hii double top ivunjwe. Ikivunjwa maana yake wewe unajua kwamba hapo hawa ma retail trader wengine zinachukuliwa stop loss zao ambao waliingia hapo. Zinachukuliwa. Ikishapanda ikafika huku juu, alafu ikaanza kubadilisha direction, maana yake hapo mabenki wanakuwa washamaliza kazi yao, washawatoa watu wote, washawatoa kwenye stop loss hizo. Kwa wewe hapo ndo utaingia sasa kwenye market, bei itakapoanza kugeuza direction, wewe ndo utaingia kwenye market na utaona bei utashuka nayo, kama ni inashuka chini utashuka nayo hadi chini kabisa huko mpaka tena itakapokuja kubadilisha direction. Na hichi kitu kinatokea almost kila muda, kila mara kwenye masoko kinatokea. Ya, tunazungumzia sasa double bottom ili tuone ni jinsi gani hii tekniki yetu ina apply ikiwa inatokea kwa upande wa chini kwenye double bottom.
Double bottom tunasema kwamba price imetoka huku juu, imeshuka, imeshuka, alafu ikaja hapa ikashuka tena, alafu ikashuka hadi hapo, ikaja tena ikatengeneza hii double bottom hapa, ikawa bado ina hang hapa maeneo haya. Sasa huku chini hii sehemu ambapo imeishia ndio imetutengenezea double bottom kutokana na hizi swing mbili hapa ambazo zimeishia sehemu sawa sawa. Sema hapo bottom, double bottom hapo. Ya, hapo inakuwa imetutengenezea double bottom, ambapo sasa pia hii setup retail trader wote kutokana na jinsi walivyofundishwa na kutokana na vitabu vingi vinavyoelezea, retail trader wote huwa wanaamini ikishatokea hii manake wachukue action. Ikirudi tena hapa mara ya tatu wachukue action za kubuy hapa. Kwa bei inaweza ikapanda tena ikarudi huku alafu ikarudi hii sehemu. Ikishafika hapa retail trader anaingia kwenye market moja kwa moja, kwa sababu si tayari ameshaona kwamba imereact kwenye hii zone. Kwa hiyo anaingia kwenye market hapa akiwa anamaanisha kwamba ana buy hapa. Kama mnavyojua buy kwenye tuna buy kwa bei ya chini, tuna sell bei ya juu hapa. Retail trader yeye atabuy hapa hii sehemu hapa ndo atakapo buy retail trader. Sasa basi hii concept retail trader wote wanayo na wanajua kwamba bei ikisha react double bottom, bei ikishafika sehemu kwenye zone ya chini ika approach hiyo zone mara mbili, it means kwamba hiyo sehemu ni strong, na hapo inawezekana ikawa labda ni demand area. Kwa hiyo wana assume kwamba bei ikireact tena hiyo sehemu basi itafanya mabadiliko ya kurudi juu, kwa maana kwamba hiyo sehemu kuna nguvu ya buyer ambao wanabuy kwa hiyo bei ambayo ipo kwenye hiyo zone, kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo wanaamini kwamba wakibuy hapa basi wanapanda na bei, kitu ambacho sio sahihi. Sio sahihi kwa jinsi masoko yanavyoendeshwa kwa siku hizi. Sio sahihi, yani haiko hivyo. Ukifanya hichi kitu hivi ujue tayari wewe umeunguza hela yako wewe mwenyewe ukifanya hivi.
Sauti inakwama, sauti inakwama,
Amnisikii wote? Hello?
sauti inakwama.
Wote amnisikii? Musa unanisikia? Na wewe kwako inakwama?
Sauti ilikuwa inakwama.
Sasa hivi unanisikia vizuri?
Sasa hivi iko vizuri.
Basi poa, tuendelee. Kwa hiyo tunasema kwamba hapa retail trader atakachokifanya yeye akiamini kwamba hii sehemu point hii imesha react kwenye hii point. Ngoja niweke cycle hapa hebu ili tuelewane vizuri. Hizi ndo tunaziita swing, na hapo ndo retail trader anaamini kwamba bei imereact kwenye hii sehemu, kuna nguvu ya buyer hapa hizi sehemu. Kwa hiyo retail trader ata assume tena au ataamini jinsi alivyoaminishwa na master wake au jinsi alivyosoma vitabu vyake, ataamini kwamba bei ikifika hapa itarudi tena juu. Sio, mnanipata hapo concept yangu? Ataamini kwamba ikifika hapa bei itarudi huku juu, aje apate hii faida, itengeneze hii faida. Kwa hiyo atabuy hapa retail trader, ataingia kubuy hapa, kitu ambacho totally wrong. Ukifanya hivi umeliwa, umepotea na utapata hasara, utaichukia forex, utaiona mbaya. Sasa unachotakiwa kufanya wewe ni kitu gani? Unachotakiwa kufanya wewe ni kutumia logic ya benki. Benki atafanya nini hapa? Benki atafanya nini hapa? Atakachokifanya benki, ngoja tumuondoe kabisa huyu retail trader kwa sababu tulitakiwa kuijua tu concept yake, lakini hatumuhitaji. Benki atakachokifanya hapa, benki anajua retail trader watafanya kubuy hapa. Benki anajua retail trader wataingia kubuy hapa. Kwa hiyo benki atakachokifanya yeye atatumia power yake au muscle zake Kuweka order za kusell akiwa na maana kwamba ukifungua order nyingi za kusell kwa mtaji mkubwa, maana yake utalazimisha bei ishuke. Kwa hiyo atalazimisha kuishusha bei. Atakuja hapa ataishoot bei itashuka hadi huku chini, alafu ndo itaanza kureact kutokea huku chini. Ngoja nichore vizuri hapo ili nione hizo ni. Halo, mnanisikia?
Tunakusikia.
Mnanisikia wote?
Eh,
Ndiyo, tunakusikia.
Yeah, okay, sawa. Kwa hiyo nilichokuwa nawaambia ni kwamba hapa hii sehemu hapa najaribu kuchora hapa, naona network inanikataa. Ngoja kidogo. Highlighter. Yeah. So sasa hizi tunasema watakachokifanya benki hapa, sawa sawa. Tunasema kwamba tunatembea na logic ya benki, tunatembea na benki kwa sababu benki ndio anayeipeleka bei pale anapotaka.
mm.
Kwa hiyo benki atakachokifanya hapa sio kingine bali ni kuchukua stop loss hizi za retail trader, na atakachokifanya ataishoot bei ishuke chini hadi huku. Kutokea huku sasa ikishashuka ikapita hiyo zoni, ndo hapa itaanza kureact. Sasa hapa ndo entry nzuri kwa wewe kuingia kwenye market. Hii sehemu ndo sehemu nzuri ya wewe kuingia kwenye market, na nataka nikupe uhakika, ukiingia hapa hii sehemu una asilimia karibia 80 za kuchukua hiyo trade. Una asilimia kubwa za kuichukua hii trade kwa sababu na uhakika na hichi kitu ninachokwambia, kwa maana kwamba huku kuna watu wanakuwa washakuwa stopped out, washatolewa. Sasa wewe ukija kuingia hapa, ndio maana kuna watu wengine huwaga wana sheria za kutrade. Kuna watu wamejitengenezea sheria zao kabisa.
Inakwama, inakwama, inakwama sauti.
Haunisikii vizuri?
Sauti inakwama.
Hapo bado haunisikii?
Sauti ilikuwa inakwama.
Haya, sawa, tuendelee kama unanisikia. Tunasema kwamba hapa ikishakuwa bei imefika hapa sasa, ujue hapa ndo sehemu nzuri ya kuingia kubuy na sio hapa. Kwa hiyo kubuy, sehemu nzuri ya kubuy, sehemu nzuri ambayo unatakiwa wewe uingie kubuy ni hapa, baada ya kuwa bei inakuwa imeshazipita hizi double bottom, ambazo hizi double bottom retail trader wengi huwa wanazitrade kwa kufata mfululizo wake kwamba bei itareact hapo hapo. Kwa hiyo utasubiri breakout itokee kwenye double bottom. Ikishatokea breakout, bei ikapitiliza hadi chini, itakavyoanza kugeuza njia sasa, ukiwa tayari umeweka fundamental vizuri, na sisitiza hapo sasa ndo sehemu nzuri ya wewe kuingia na kuchukua maamuzi ya kubuy. Hapo lazima utembee na bei. Yaani hapa lazima utembee na bei. Bei hapa itashoot kuja kuchukua hizi liquidity hadi huku juu. Bei hapa ndo ikitoka hapa lazima ishoot kuelekea juu huku. Na ndo watu wanatengenezaga faida kubwa kwa kutumia strategy hii. Na mimi mwenyewe hii strategy ndo huwaga naitafuta na nikiiona imekaa vizuri. Na kuitafuta kwake wewe it means kwamba ukishaona tu hizi double top au double bottom zimetokea, hapo unaanza kufuatilia uone hilo soko litaendaje. Utasubiri either bei ije ireact tena hapo kwenye double top au double bottom, ili uendelee tena kuifuatilia uone mpaka itakapovunjia ni wapi. Lakini hapo ukisubiri, ukiona bei imepasua hapo chini, basi wewe weka kwenye akili yako kwamba stop loss za watu ambao wametrade hiyo sehemu zinachukuliwa. Sasa wewe utasubiri uingie kwenye market wakati ambao hizo stop loss za watu zitakuwa zimeshachukuliwa kabisa zote, wewe ndio utaingia kwenye market ukiwa una join pamoja na benki, unaanza kutembea na benki, unakuwa nyuma ya mgongo wa benki. Benki anapoipandisha bei na wewe pesa yako inaongezeka, inapanda. Lakini kwanza utatakiwa kuwa na IQ kubwa ya kuweza kufuatilia. Ndio maana waga nawaambia kwamba haya mambo hayafosiwi. Hizi setup hauzilazimishi kwa sababu sio wewe unaipeleka hii bei.
Ni matrader wote wana contribute kuipeleka bei pale inapoenda. Kumbuka wewe ukibuy, kuna mtu mwingine huko China, Japan, Switzerland, wapi, kuna manchi mengi duniani, yeye atasell au atafanya otherwise. Kwa hiyo bei hauwezi kulazimisha kwamba uingie kwenye market unalazimisha usell au ubuy. No, tuna buy au tuna sell, tunafanya maamuzi kwenye forex kwa kusubiri kuona setup imekaa vizuri mpaka setup itakapokaa vizuri, na kila mara lazima kuna setup itakaa vizuri tu, na ndio maana kuna setup nyingi, kuna strategy nyingi na kuna masoko mengi. Kuna Euro USD, kuna Euro JPY, kuna currency nyingi za kutrade mno, kuna index hizo za kutrade, kuna hizi hadi commodity watu wana trade gold, silver, copper, hivyo vyote watu wanavitrade. Kwa hiyo unaweza wewe usiipate hii setup kwenye gold ukaja ukaipata kwenye copper. Unaweza usiipate kwenye copper setup ukaja ukaipata labda kwenye Euro USD, usiipate kwenye Euro USD ukaja ukaipata kwenye Tesla au ukaja ukaipata kwenye Amazon au index nyingine yoyote ile. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kujua kwamba jinsi mbinu jinsi inavyotumika, na mbinu kubwa ni ile mbinu ambayo inamheshimu benki, na tumeona kwenye hii mbinu yetu ya double top na double bottom tumemheshimu benki, tumejua kwamba uwepo wa benki upo, benki yupo na benki anafanya mambo yake. Kwa hiyo mbinu yoyote ile bora, wataalamu wa mambo wanasema mbinu yoyote bora lazima iwe inaheshimu benki, inaheshimu na inajua kwamba kuna benki na inajua kwamba benki atafanya nini, kwa sababu benki ndo trader mkubwa. Kwa hiyo sasa hii mbinu ya double top na double bottom nimekujumlishia humo kabisa, nimekuwekea na benki wanachokifanya na retail trader anachokifanya, kwa sababu hicho alichojifunza retail trader hicho, hata leo ukienda kufungua baadhi ya vitabu vyote utakuta vinafundisha hivyo kwamba sell kwenye double bottom na buy kwenye double bottom, sell kwenye double top. Kwa hiyo hapa utatakiwa sasa kuchanganya, utacombine, una combine hii setup, utaicombine na candlestick kwenye entry. Hapa sehemu ya kuingia ndio utacombine na candlestick. Utasubiri kuona bei i reject ianze kurudi, alafu utaangalia candlestick. Kama ukiona candlestick za buyer zinakuwa zina nguvu, bullish engulfing zinatokea kwa wingi, basi wewe unaingia kwenye market na unatembea na trend. Lakini ukishaona tu double top imevunjwa au double bottom imepitwa kama hivi, jua huo ni wakati mzuri wa bei kwenda kuanza kubadilisha direction, kupanda, kwa sababu huwa inapitwa tu, sio kwamba bei inashuka chini zaidi, huwa inapitwa ili kuchukua hizo stop loss za watu, kama ambavyo niliwaambia kwamba retail trader anavyo trade, yeye akiingia kwenye market hapa atataka kuchukua profit huku juu na ataweka stop loss huku chini. Sasa kinachotakiwa sio hii take profit yake, benki wanachotaka ni hii stop loss yake, kwa sababu benki wakifanikiwa kuja kuishusha hadi hii bei, wakishaipita tu bei manake wamekutoa kwenye market. Kwa kama ulikuwa una dola 1,000 kwenye akaunti yako ya kutrade, manake inawezekana uliset labda stop loss labda pips 100 kushuka chini, labda ilipofika dola 100, dola 100, dola 900.
Hello.
Hello, mnanisikia? Hello? I said tunasikiana? Oh, ho, ho, ho. Musa? Musa unanisikia? Cosmas? Wewe nyuma kama unanichanganya. Halo, mnanisikia?
Tunakupata hapo.
Ndiyo,
Okay, mnanisikia wote?
Mm.
ndiyo, ndiyo.
Tunakupata, lakini naona upande wako kuko changamoto wa connect.
Ya, nilikuwa siwasikii vizuri hapa ndio maana nikaweka vitu sawa. Sasa tuendelee.
Sawa sawa.
Tuendelee sasa. Hapa tunasema kwamba sehemu nzuri ya kuingia hapa kwenye hii trade ni utasubiri kuona hizi double top kama nilivyoambia, double top au double bottom. Ngoja tuingie kwanza kwenye chart kwenyewe, twende tukaangalie hii double top na double bottom jinsi gani inavyokuwa inawaumiza matrader wengi sana. Ngoja tuingie kwenye chart. Tutoke hapa.
Sasa mnaiona hii chart hapa mbele yenu. Sasa hii chart nataka tuiangalie kwa umakini. Hii chart imeshuka kutokea huku juu, imetokea huku, ilikuja ikapanda hapo, ikaja ikawa inashuka kama namna hii. Lakini katika kushuka kwake, ilivyokuwa inashuka, imeshuka hadi ile eneo hapa, imefika hii sehemu. Nataka tuizungumzie hii sehemu hapa, hapa hii sehemu, ili tupate hiyo logic na hiyo concept. Hii sehemu hapa ilivyofika hii point hapa, bei hii sehemu ilivyofika hii point hapa, hapa hili eneo hapa, watu limewa attract, wameamini kwamba bei itafanya nini? Bei itapanda, bei itapanda hapa hii sehemu, kwa sababu ukiangalia hii sehemu, ya niweke hii arrow ambayo inaelekea juu. Retail trader aliamini bei itapanda hapa. Ukiangalia hii sehemu tayari inatutengenezea double bottom. Kuna hii sehemu point ya kwanza hapa, kuna swing hii, kuna hii swing hapa hii sehemu, lakini pia tuna swing nyingine hii sehemu hapa. Kwa hapa retail trader wengi waliamini kwamba price inaenda kupanda kutokea hapa, bei inaenda kushoot kupanda juu kutokea hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bei hapa ilipo imeshatengeneza double bottom. Mara ya kwanza imeishia hii sehemu hapa, na tayari hapa ni sehemu ni kama downtrend ina act, ni short term downtrend, sababu huku ukirudi nyuma kidogo unaona bei ili approach juu ilikuwa juu. Kwa kama ime drop down kidogo hapa, maana yake tuna assume kwamba hii ni downtrend. Sasa kama hii ni downtrend, tukipata double bottom ni opportunity kubwa sana ya kuingia kubuy kwa akili au logic ya retail trader. Akipata double bottom hapa lazima aingie kwenye position kubuy. Na double bottom hizi zinatengenezwa na mabenki, wanazitengeneza kama nilivyowaambia, kutokana na nguvu ya pesa, wanabuy, wana sell na wanaitengeneza setup inakaa. Kwa mfano hapo ukiangalia unaweza ukaona kabisa kwamba hii ni setup ambayo wameitengeneza. Ngoja nitoe hii zigzag hapa, wanakutengenezea, na ukishaona kabisa hii sehemu imetokea hii, kama hii ni kitu kama morning star imejitengeneza hapa na ma bullish candle unaona hayo makubwa, manake tayari retail trader anatamanishwa hapa aingie kwenye position, afanye nini? Achukue position ya buy. Sawa, kuna scalper. Kwa mtu ambaye ni scalper huwa wanajua kucheza nazo hizi. Scalper anaweza, kwa sababu scalper yeye ana target profit ndogo, kwa hiyo anaweza akaingia kwenye market hapa akaja akatoka hapa akishaanza kuona sign kwamba price inaanza kureact, inaanza kurudi. Lakini tuachane na scalper sasa, tunazungumzia concept yetu ya double top na double bottom na ni jinsi gani mabenki wanazimanipulate hizi concept. Kwa hiyo hapa, kwa sababu retail trader ameshaona hii double bottom, atakachokifanya anabuy hapa. Si tunaelewana vizuri? Mnanielewa? Atabuy hapa, buy retail trader huyu atabuy hapa, atabuy hapa kutokana na nini kinachompa confidence retail trader abuy hapa? Hivi nimerekodi kweli? Mmenikumbusha? Ah, okay, tupo sawa. Mnanisikiliza wote?
Umerekodi.
Okay, sawa. Sasa hapa retail trader ataingia
Tunakupata.
retail trader ataingia kubuy hapa hii sehemu. Retail trader ataingia kubuy hapa kama ambavyo nimetoka kuambia kwamba atakachokifanya retail trader, benki anakuja kujibu majibu au mapigo. Benki atakachokifanya nini? Huyu retail trader akibuy hapa, manake tuiendeleze hii logic yake, atabuy hapa, atataka kuchukua profit huku juu. Retail trader huyu ata take profit huku kwenye support level, atatafuta level fulani ya support, atataka kutake profit huku juu. Lakini hapa kwenye entry alipoingilia kubuy,
Ongeza sauti kidogo.
unasema hapa chini ataweka stop loss hili eneo hili.
Hii ndo logic ya retail trader. Hapa ataingia kwenye hii trade kutokana na hizi double bottom. Ataingia kwenye hii trade, lakini ataweka take profit sehemu fulani kwenye resistance juu ambapo anaamini bei itaenda ita reject, lakini ataweka stop loss hapa chini. Sasa basi kinachofanyika ni kwamba bei kabla haijafika huku kwenye take profit yake, na haiwezi kufika kwenye take profit yake huku alipoiweka, bei kwanza itarudi chini kuja kuchukua hizi stop loss, kwa sababu sio yeye peke yake aliyoiona hii setup ya double bottom, ni wengi wameiona hii setup na wengi wameingia kwa mfumo huu wa kuapproach take profit juu sana na kutaka kuzuia stop loss hapa maeneo ya chini hapa. Sasa tunakuja kwa huyu benki anachokifanya. Benki anachokifanya, na ndio mnaweza mkaona bei jinsi ilivyotengeneza hapa reaction, bei jinsi ilivyo react hapa. Ukiangalia huu mchoro unaongea. Kwa mimi hapa nikiuangalia na tayari napata picha, najua nini kilichofanyika hapa. Kwa mfano unaweza ukaona sasa bei imeact kama inaenda upande wao, upande wa retail trader, na bei kweli imeshoot, imekuja hadi somewhere hapa. Na kumbuka hapa watu wengi wameendelea kuwa wanasema wanatembea na trend. Watu wengi wamebuy hapa hii sehemu. Hii trend wakati inaendelea kutembea, watu wengi wakawa wanaendelea kubuy.
Hebu rudia, sauti ilikuwa inakwama kwama.
Okay, sasa hivi unanisikiliza vizuri? Cosmas. Hello? Hello?
Sauti ilikuwa inakwama kwama.
Musa, mnanisikia na nyie?
Nakupata, nakupata.
Okay, sawa. Kama mnisikii mnakuwa mnasema. Wewe kwako huko mbona?
Nakupata, sema sauti inakwama kwama.
Haya. Hiyo sehemu ulipo jaribu kubadilisha. Nilikuwa naonyesha hii sehemu hapa kwamba retail trader jinsi alivyo trade na jinsi trade yake ilivyokuja kuchukuliwa. Pia nitoe hizi. Hapa hizi sehemu, baada ya kuona hizi double bottom akaingia hapa akiwa ameingia hapa kuja kubuy hapa hii sehemu. Kwa hiyo kabuy hapa, lakini unaweza ukaona kwamba na wengi unakuta huwa wanabuy kwa kusubiri kuona hizi bullish candle. Kwa hiyo unaweza kukuta bullish candle ilipoishia hapa ndo wakaanza kubuy hapa hii sehemu. Kwa hiyo unaweza kukuta waliingia hapa hii sehemu. Hapo ndo wakaweka buy zao hapa. Wakiweka buy wataweka stop loss huko chini. Sasa basi baada ya hii chart kufika hii sehemu hapa ambapo retail trader wote wanatarajia kwamba inapanda, bei inapanda. Lakini bei imewadanganya mpaka hapa. Hii ni uongo. Hapa imewadanganya hii sehemu hii. Hapa imewadanganya bei. Kwa mpaka kufika hapo bei, walichokifanya mabenki hawa wanakuja wanairudisha sasa bei. Inakuja inarudi, inarudi hadi hii sehemu huku. Unaweza ukatengeneza logic wewe mwenyewe kichwani kwako ukajiuliza kwa nini bei imeshuka hadi sehemu ime break hizi double top mbili, imezivuka, imezipita hizi. Na ndio kitu nilichokuwa nawafundisha kule kwamba watakachokifanya mabenki wataforce, watatumia mtaji wao wa pesa, nguvu yao ya pesa kuhakikisha kwamba bei wanaipeleka sehemu kwenye eneo ambalo kuna stop loss nyingi zaidi. Watu wengi wameweka stop loss. Na unaweza ukaona hii chati inakuonyesha ni jinsi gani benki amekuja kuchukua stop loss za hawa watu ambao tunaassume kwamba waliingia kwenye market kutokana na hizi double bottom hapa, na hawa ni retail trader ndio wenye akili hiyo, kwa sababu wanafundishwa hivyo na vitabu vinaelekeza namna hiyo. Sasa unaweza ukajiuliza we mwenyewe, tengeneza logic, kwa nini bei imeshuka hadi hapa, alafu kutokea hapa sasa bei haijakutana tena na kikwazo, kutokea hapa imeshuka hadi huku chini, manake ilikuwa inafagia hizi stop loss za hawa watu hawa ambao waliweka stop loss, walibuy hapa wakitarajia bei itapanda. Tunasema hivi hapa, nimewaleta kwenye illustrations kabisa, kwenye michoro ambayo inaonekana kupitia hizi candlestick, ambapo kwenye hii michoro tuna review concept yetu ya hizi double top na double bottom na kitu ambacho retail trader anakifanya na benki anakifanya kutokana na hii setup ya double top pamoja na double bottom. Sasa hapa tumeipata setup ya double bottom ambapo nimesema kwamba Inapotokea mara mbili double bottom, retail trader yeye huwa anakuwa attracted kubuy akiamini kwamba hiyo sehemu ni strong na ina nguvu, kwa maana ya kwamba buyer wapo attracted na hiyo bei, na hapo bei inapofika hapo basi buyer wanaingia na kubuy hapo na kuipandisha bei. Hiyo ndo logic ambayo retail trader ataamini hivyo, na amefundishwa hivyo na vitabu vinafundisha hivyo. Lakini nikakwambia kwamba hapa tunatakiwa sisi tutembee na benki, kwa sababu benki na yeye anajua hicho kitu, anajua jinsi retail trader anavyofikiria. Kwa hiyo benki yeye huwa anakuja juu yake retail trader, anakuja kumaliza mchezo, kwa maana ya kwamba ataangalia retail trader atafanya nini. Action atakayoichukua retail trader ndo itamfanya benki na yeye achukue action ya kuja kuchukua stop loss. Anachokitafuta yeye ni stop loss tu, na ataangalia kama huyo akibuy ataweka stop loss maeneo gani. Basi wanaangalia ile zone ambayo watu wengi wataweka stop loss. Hapo ndo benki wataishusha bei hadi hapo au wataipandisha bei hadi hiyo sehemu. Na ndio maana nikamwambia hapa hii sehemu, mnanisikia eh? Hello?
Tunakupata.
Ehe, nikamwambia kwamba hii sehemu imeshatengeneza double bottom mbili, hizi swing mbili, hizi sehemu mbili. Sasa retail trader akafikiria kwamba kwa sababu imetengeneza hizi sehemu, hizi swing mbili, kwa maana kwamba retail trader akafikiria sasa, ngoja nikuwekee tena hapo sehemu ambapo retail trader ameifikiria. Akafikiria kwamba around hili eneo hapa, bei ikifika tena ikiapproach hii sehemu, basi bei itapanda kutokea hii sehemu, itashoot kuelekea juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii tunayosema kwamba double bottom. Bei imeapproach hii sehemu, kwa hiyo hii sehemu ni strong. Tunasema kwamba hii sehemu bei ambapo kila ikija inabadilisha direction. Bei ikifika tena hapo inabadilisha direction kwenye haya maduara matatu. Bei inapokuwa inabadilisha direction, retail trader anaamini kwamba hiyo sehemu ni strong, ina nguvu. Hiyo sehemu kwa nini, nini kinachosababisha hadi inabadilisha direction? Kwa maana kwamba kuna nguvu ya buyer. Buyer wapo wengi wananunulia kwa hiyo bei. Ikifika tu hiyo sehemu, buyer wanaingia, wanabonyeza button za kubuy, wanaishoot bei pande juu. Hiyo ndo jinsi ambavyo atakavyofikiria huyu retail trader. Lakini sasa tunarudi kusema kwamba benki atafikiria nini? Benki atafikiria kwamba atajua atakachokifanya retail trader ni kitu gani. Kwa hiyo benki anajua wazi kwamba retail trader ataingia kwenye hii position kubuy hapa hii sehemu, kwa sababu benki anajua retail trader amefundishwa kubuy kwenye hii sehemu akitarajia bei itapanda. Sasa benki kwa sababu anajua tunachokifikiria sisi retail trader, anajua sisi retail trader wote tunachofikiria kwamba tukiingia kubuy hapa tuta approach take profit somewhere hii sehemu hapa, tutataka kuchukua profit huku juu, lakini tutaseti stop loss huku chini, tutaseti stop loss maeneo haya huku chini. Benki anajua hilo swala kwamba sisi tunafanya hivi, anajua. Sasa ili tuweze kutengeneza faida ya ukweli kwa kutumia hii strategy ya double bottom, hapa ndo tunatakiwa tutembee na huyu benki ambaye sasa kutokana kwamba anajua tunachokifanya sisi retail trader, benki atafanya nini? Tunakuja sasa kwenye concept ya pili ambayo ni kuangalia atakachokifanya benki. Benki atakachokifanya kwanza, atatutengenezea setup ya uongo ya kutuaminisha sisi kwamba bei inapanda. Ndo hii hapo unaiona hii. Hii ni setup ya uongo. Ametuaminisha kwamba bei inapanda, lakini imefika tu maeneo haya suddenly ukaona bei ikaanza kushuka chini. Hapa unaona bei imeshuka chini, lakini imeshuka chini hadi wapi? Bei imeshuka chini kwa maana kwamba hapa hii sehemu sasa ambao wameingia retail trader wengi kubuy hapa na wameweka stop loss huku chini, kama nilivyokuambia, usisahau hilo swala, na nimekwambia kama benki wanawinda stop loss za sisi retail trader. Kwa hiyo hapa unaweza kuona bei imedanganya retail trader kwamba napanda sasa, lakini haijapanda, imefika kwenye hii zoni, imebadilisha uelekeo, imerudi chini. Inarudi chini kuja kufanya nini huku? Lazima ujiulize maswali we mwenyewe kwanza. Imerudi chini kuja kufanya nini hapo? Hapa imerudi kuja kufagia hizi tunasema stop loss za retail trader. Na ndio maana unaona ilivyorudi haijaishia kwenye hii double bottom, haijaishia kwenye double bottom, imepitiliza kwenye double bottom, imevunja hii zone ya double bottom, imepita hadi chini, imekuja huku chini kwenye stop loss, kwa sababu hapa kwenye entry mtu akiingia hapa akaweka entry huyu retail trader, stop loss ataiweka chini zaidi kwa kesi ya kama akiwa na buy.
Kwa sababu stop loss ni pale ambapo bei inaenda tofauti na wewe. Ulitarajia bei ipande, haijapanda, inashuka. Kwa hiyo huku chini inaposhuka unazuia hasara, usipate hasara kubwa zaidi. Ndio maana unaweka stop loss. Lakini hiyo hiyo hasara ndogo ambayo utazuia usipate hasara kubwa zaidi, hicho hicho kidogo kwa benki ni kikubwa sana, kwa sababu sio peke yako ulioweka stop loss. Kuna mamilioni ya retail trader mpo hapa na mmeweka wote stop loss. Sasa mabenki wanataka na wanapenda hicho kitu, na ndio maana hapa watatumia maso zao, watafanya kila wanaloweza, watalazimisha waishushe bei. Yani bora wafe, lakini lazima waishushe bei hadi ije ipite hii zone hapa. Kwa maana nyingine ichukue stop loss za watu, iwatoe watu kwenye market. Kuna watu wengi hapa, mamilioni ya trader wanatolewa kwenye market, stop loss yao inakuwa imeshaguswa. Kwa hiyo mtu kama alikuwa na dola 10,000 anabaki na dola labda 900, anatolewa kwenye market. Mtu alikuwa na dola 50 anabaki na dola 48, 47, anatolewa kwenye market. Anakuwa amepata hasara kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe aliseti kuzuia hasara.
Ndiyo. Wale madogo wameleta 5,000, huko wameenda kupeleka
Na hiyo ndo sababu inayosababisha sasa watu wengine pia huwa wanatumia stop loss kubwa zaidi au stop loss pana zaidi ili kuzuia hii manipulation inayotokea hapa inayofanywa na hawa mabenki hapa.
ndio hivyo.
Mtu unakuta stop loss haiweki hapa kama retail trader wengi watakavyoiweka hapa. Kuna baadhi ya trader wengine stop loss anaishusha huku chini zaidi, ili hata kama hii michezo itaendelea, kwa sababu tayari fundamental imeshatuambia bei itapanda, tunaamini bei itapanda, hii michezo tu ya mabenki na bei itapanda. Kwa hiyo kuna mtu mwingine akiwa na uhakika kabisa na anachokifanya huwa anaishusha stop loss chini zaidi ili kuzuia hii manipulation. Lakini trader wengi hasa hasa wanaoanza stop loss huwa wanaiweka katika sehemu ambayo ni predictable. Unaweza ukapredict na ukajua kabisa kwamba stop loss iko sehemu gani.
Nimepewa hiyo.
Unaona? Kwa hiyo tuseme kwamba mnanisikia eh?
Tunakupata vizuri mno.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba tunasema kwamba hii sehemu sasa hapa ambapo mabenki wapo attracted na wakishaona hizi sehemu na wakajua sisi retail trader tutafanya nini, hii sehemu ndo tunapotakiwa tuanze kuwa makini hapa, tunaanza kufuatilia. Kwa hiyo tutafuatilia kuanzia hapa, tutaona bei imeshuka hadi hii sehemu inataka kupanda, alafu inashuka tena hii sehemu inageuza direction inapanda tena. Kwa hiyo tutaona okay, bei imeshatengeneza double bottom, imeshatengeneza sehemu mbili ambazo ni swing point, ni sehemu ambazo zinamvutia retail trader aingie kwenye market kwenda kubuy. Tukishaona hii sehemu sisi hatuingii wala hatufanyi maamuzi, kwa sababu sisi tayari tunajiweka kwenye zone ya smart trader. Tunajifanya na sisi kwamba ni smart, tunatembea na hawa mabenki. Tutakachokifanya sisi tunasubiri kuona huu mpambano kati ya benki na hawa retail trader wengine ambao bado hawafahamu hizi concept. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi tutawaangalia, tutasubiri tuone kwamba wanafanya nini hawa mabenki. Watakachokifanya mabenki, wataishusha bei na sisi tutakuwa tunaangalia, tuna observe, na hapo ndo patient inapotakiwa. Na ndo maana waga naambia kwamba setup kama haijakamilika unatakiwa usubiri setup mpaka ikamilike, usubiri mpaka setup ikamilike, kwa sababu hapa ikishatengeneza double bottom maana yake setup bado haijakamilika, lakini setup inakupeleka kwenye nchi ya ahadi. Setup inakupeleka kwenye sehemu ambapo unaweza ukaenda ukaelewa bei itaenda wapi. Kwa hiyo kutokea hapa utaona kwamba okay, watu watakuwa wameingia hapa retail trader, bei unaona inakudanganya, inafanya kama inapanda. Ikishafika hapa suddenly bei inabadilisha uelekeo, bei inabadilisha direction, na ikishabadilisha direction hapa bei utaona inashuka, inakuja kufagia hizi stop loss za hawa watu walioziweka huku chini, inakuja inafagia hii zone. Ikishafika kwenye hii zone, ikishachukua hizi stop loss za watu, kutokea hapo sasa ndo wewe kama smart trader unatakiwa uingie sasa kwenye market. Hapo ndo utakuwa unaenda sawa sawa na mabenki. Hapa ndo kiukweli mabenki wakishachukua tu stop loss za watu, yani hiyo ndo kazi yao kubwa wanaoifanya kwenye masoko. Wakishachukua tu stop loss za watu, wakishaona wamepita hii zone hapa wametoka, ujue tayari wameshachukua stop loss za watu. Sasa kutokea huku tunaanza kutafuta viashiria vitakavyotuonyesha kwamba bei inapanda. Kwa hiyo unaweza ukaona hii kama hii candle iliyoshuka hadi chini inaonekana hapa ni kama shooting star. Ilishushwa hadi huku chini, lakini ilikuwa inakuja kuwatoa watu kwenye market. Imeshuka, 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 alafu imekuja imepanda, imemaliza kama shooting star. Kwa hiyo hii imeshuka hadi huku chini, ni candle moja tu, lakini hii candle moja imetoa maelfu ya watu wametolewa kwenye market kwa hii candlestick moja tu.
Maelfu ya watu ya trader wametolewa hapa kwenye market na wameacha faida kwenye soko ambayo faida imechukuliwa na mabenki, kwa sababu mabenki wamepata faida kwa kununua kwa bei ya chini zaidi. Kwa hiyo wanaanzia kununua kuanzia huku chini badala ya kuanza kubuy kuanzia kwenye hii double top hapa, double bottom hapa, wameishusha bei chini zaidi, wataanza kubuy huku chini.
Sauti inakwama.
Hapo hamnisikii?
Sauti inakwama.
Kote inakwama. Kote inakwama.
Sauti, sauti.
Musa, unanisikia na wewe?